Kagoma, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa bwana, wana Simba wangetamani kufahamu pengine maendeleo yako, kwa sababu ulitoka majeruhi, sasa hivi umeshaanza kufanya kutrain na team.
Kama
Pengine ungewaambia sasa unaendelea.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Bwana Kagoma, mimi nataka nifahamu kutokea kwako wewe mwenyewe binafsi. Ulicheza mechi kama mbili hivi au moja, ulicheza vizuri, mwalimu alionekana kukuamini na kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza, lakini bahati mbaya ukaumia. Unazungumza vipi kwanza mwenye baada ya mwalimu Fadlu Davids kuweza kukuamini na kuingia katika kikosi cha kwanza moja kwa moja?
Ni kitu kizuri kama mwalimu anatokea kukuamini, nafikiri ni kitu kizuri. Wachezaji wengi wanatamani kuaminiwa na mwalimu. Kwa hiyo ikitokea mwalimu amekuamini ni kitu kizuri. Yeah.
Unadhani ni kwa kitu gani ambacho umemshawishi mwalimu mpaka wewe kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza moja kwa moja? Kwa sababu tunaona kuna wachezaji wanaingia toka, kuna wengine wana struggle hawapati namba labda kabisa.
Sifahamu kwa sababu yeye ndo anaangalia kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo labda huenda yeye ndo anajua nini ambacho anahitaji kutoka kwangu. Ndio maana ananiamini.
Baada ya kuumia ukawa ucheze, hujacheza nadhani mechi ya mwisho ilikuwa ni ya kimataifa. Mechi za ligi hujacheza. Watu wakawa wanazungumza maneno mengi kwamba bwana, tuliwaambia Kagoma bado ana kesi ndio maana wameshindwa huku kuja kumtumia. Mwenyewe uko hapa labda unasema ni kweli bado una kesi ndio maana utumiki ndani ya ligi kuu?
Niliumia ndio maana sichezi. Kuhusu kesi sijui kama mimi nina kesi.
Kwa sasa hivi uko fiti, maana tutarajie kukuona katika hizi mechi ambazo zitaendelea.
Mwenyezi Mungu akipenda inshallah.
Mimi nataka uniambie tarehe 19 mnakutana na Young Africans katika mchezo wa Kariakoo Derby. Kama mwalimu atakupa nafasi, kwanza unajisikiaje kwenda kucheza mchezo mkubwa ambao wenye hadhi kubwa kwa Tanzania, maanake ni timu ambazo zenye mizani sawa kwa hapa Tanzania?
Yaani kitu kizuri, anatokea mwalimu akupa nafasi ya kucheza. Nafikiri ni kitu kizuri, na wachezaji wengi wanatamani kucheza mechi kubwa.
Okay.
Kwa sababu mchezaji mkubwa anafahamika kwenye mechi kubwa. So kama utapata nafasi ya kucheza mechi kubwa, itakuwa ni kitu kizuri.
Okay. Tukiangalia kwa upande wa klabu ya Simba tunaona mashabiki ni wengi. Kwa namna gani pressure ya mashabiki inaweza ikakufanya ukawa bora zaidi?
Sifikiri kuhusu pressure kutoka kwa mashabiki.
Okay.
Nafikiria kuhusu kuperform na kuisaidia timu iweze kupata matokeo.
Okay. Siku ya jana makundi yametoka ya championship. Kwa namna gani ambavyo umejiandaa kwa ajili ya kuonyesha kiwango bora kupitia michezo ambayo itachezwa?
Lazima tujiandae vizuri kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Kwa sababu ndo kitu ambacho viongozi nafikiri na mashabiki sisi pia tunatamani iwe hivyo. Tunatamani tufanye vizuri tuweze kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Yeah, asante.
Kagoma, mimi nataka uniambie binafsi maandalizi yako kuelekea katika mchezo mkubwa, kwa sababu wewe ni mchezaji ambaye ulitoka labda kwenye migogoro na Young Africans. Bila shaka mashabiki wao watakuja kujiandaa kukutoa labda kisaikolojia kama utacheza, manake kwama kukuzomea, kukuzonga. Binafsi wewe umejiandaaje kwenda kucheza mchezo mkubwa? Kwanza kuna pressure kwa timu yako, kwa maana watu wakiwa na matarajio makubwa na wewe, lakini pia wapinzani wakija kukupa pressure ile, kwa maana ya labda kukuzonga kutokana na kile ambacho waliamini ulitakiwa kuwa mchezaji wao. Binafsi umejiandaaje kisaikolojia kuelekea mchezo mkubwa kama huu?
Kaka, mimi akili yangu muda wote ina focus kucheza mpira na sio kufocus kuangalia sio vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaendelea nje ya uwanja. Naanza kucheza mpira muda wote. Ya kuhusu pressure mimi siogopi chochote. Tokea mtu anakuzomea, sio anakushangilia. Vote sawa. Muhimu ni kutimiza kile ambacho unakuwa umeelekezwa kufanya. Ndio kitu ambacho muda mwingi mtu unakaa unafikiria na wala sio kukaa kufikiria pressure za mashabiki.
Kagoma, mchezo wako wa kwanza wa kimataifa ulikuwa na Al Ahli Tripoli. Wakati unaenda kucheza ule mchezo, pressure mashabiki Waarabu wanakuwa wengi uwanjani, kwako ulikuwa umeipokea vipi?
Kawaida tu kwa sababu mpira mimi ni kazi yangu. Kama nitakaa tena nianze kuogopa mtu ambaye amekaa nje huko, si yuko jukwani anashangilia, inakuwa sio kweli. Kwa sababu hata wao mfano wakiwa wamejaa si uwanja mzima, wanaocheza ni 11 na si pia tunakuwepo 11. Sasa kama nitaanza kuogopa watu wa nje tena inakuwa sio kweli.
Na inakuwaga lakini inaotoa pressure mashabiki. Ndio maana unakuta mechi kama kwa mfano ikiwa open ground kidogo mnakuwa wote mnajiamini kwenye kupambana.
Ya, inatokea lakini sasa inategemea tu na the way jinsi mwalimu atakavyokuwepo amekuandaa ni kisaikolojia na nini. Ya, kama utawaza mashabiki tena mpira unaweza usicheze. Lakini hamna sehemu ambayo unaweza ukacheza mpira ukakosa hata mtu mmoja au wawili wa kuangalia. Ya.
Draw imetoka, mnakutana na timu ngumu ikiwepo Magiant ambao wamechukua kombe lile, lakini pia wameshafika katika hatua ya robo finali mara nyingi sana. Nyie kama wachezaji mmepokea vipi draw?
Si kama wachezaji tumepokea vizuri kwa sababu kila ambacho kinachokuwepo kinatokea mbele yetu ndio kitu ambacho tunatakiwa kukabiliana nacho. Mfano ametokea makundi, hata angetokea sijui timu gani timu gani, tungejiandaa kwa ajili ya kukabiliana naye na wala sio kwa ajili ya kukabiliana na kitu kingine chochote. Ametokea yeye, tutakabiliana naye.
Mimi nataka bwana utuambie ushe na wa mashabiki wa Kagoma pale ambao wanakutizama. Changamoto ambayo uliwahi kukutana nayo katika karia yako ya mpira, huenda ulifikiria labda ungesema bwana da, nilifikiria kukata hata tamaa kucheza mpira kwa namna ambavyo hii changamoto labda ilikuwa inatishia labda kukatisha ndoto yangu.
Changamoto ambayo nakutana nayo nafikiri ni kupata injury. Na kupata injury ambayo tuseme kwa upande wangu mimi naona ilikuwepo ni kubwa kutokea nimeanza maisha ya mpira. Yaani niliwahi kuumia nikawa nje nafikiri kwa miezi mitatu. Ya, nafikiri ulikuwa nilikuwa nakaa nafika muda nakata tamaa, naona kama nitaweza kurudi tena kucheza. Lakini Mungu ni mwema, tupambania, tuendelea kupambana.
Kuna maisha tofauti ya Simba na Singida, unaweza kutuambia kidogo?
Ya, utofauti upo. Simba ni timu kubwa, naona ni tofauti na Singida. Kwa the way wachezaji wanavyoishi wa Simba, lakini pia lifestyle ya Simba ni vitu viwili tofauti ukifananisha na Singida.
Mimi nataka uniambie maanake kipindi kile bwana umepotea, upo nadhani ni Kigoma nyumbani, si ndio?
Ndio.
Watu wakasema bwana Kagoma amerudi nyumbani, ameenda kuendeleza fani yake ya zamani ya kuvua. Kwa sababu sisi tulikuwa tunasikia kwenye mtandao. Wewe mwenyewe uko hapa, ni kweli una asili na hiyo kazi kama kijana?
Unasema ulikuwa unasikia kwenye mtandao. Oh, mimi ni mtandao. Hamna. Hamna. Nilikuwepo tu nyumbani. Kwa sababu kuna vitu vilikuwepo haviko sawa. Lakini
Kigoma ulikuwa unafanya nini ukiacha harakati za mpira yani? Ile kijana katika kujitafuta labda unacheza ndondo, unarudi, ni shughuli gani ambazo ulikuwa unajihusisha nazo?
ndondo sichezi.
Kwa hiyo ulipitia kwenye academy?
Nipo kwenye academy.
Ndio maana kumbe boli lipo.
Uhakika.
Kagoma, nje ya Simba, kiungo gani ambaye unamkubali sana? Na mkicheza mwenyewe unasema kweli anacheza vizuri.
Yaani nikikutana naye labda tuko timu pinzani.
Au mkikutana naye huko tofauti na Simba.
Timu tofauti.
Anakupa challenge, yani anakupa ugumu.
Challenge sana leo ukisema kwamba leo ikiingia leo na kuna kutambiana wachezaji wa Tanzania mnatambiana bwana leo upiti, leo mwanangu viatu.
Leo kuna battle leo.
Yusuf Dunia. Cheza sana rafu. Cheza sana rafu.
Wewe mwenyewe kaka.
Yupo Kagera sasa hivi.
Mashujaa.
Mashujaa sasa hivi kama yes.
Usha kupata challenges za kusema kwa Kagoma mwanangu anapiga viatu, yani ukiingia muda wote anaingia ufunguni.
Watu wengi wanasema hivyo lakini mimi rafu sichezi.
Wewe uko tafu.
Wewe ndio umeongea kitu cha mpira.
Au si? Uko tafu.
Uko tafu ila rafu sichezi.
Watu wanaamini wewe ulitakiwa uje hivi vilabu vikubwa na national team misimu miwili nyuma. Lakini umefanikiwa kuja msimu watu wanaona umechelewa. Wewe binafsi mwenyewe ulivyokuwa ukijiangalia misimu miwili nyuma, ulikuwa unaona unaweza kucheza kwenye level hizi ambazo upo sasa hivi?
Nafikiri wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Yaani huenda nimekuja wakati sahihi, lakini pia kuna wakati mimi pia nilikuwa natamani, yani ikitokea labda nimekuja kucheza timu kubwa, niwe tayari nimekomaa. Kwa sababu ndo kama hivyo timu unaweza kukuta zina pressure, pressure yake inakuwa ni kubwa, so kama unakuwa hujakomaa kusurvive inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi pia nilitamani nicheze katika timu kubwa nikiwa tayari nimeshakomaa. Yeah.
Nataka nifahamu target yako binafsi wewe kama mchezaji. Simba sasa hivi ipo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho na makundi yamepangwa jana. Simba ishafika robo finali 5, Katika ligi ya mabingwa lakini na kombe la shirikisho moja. Kwa hiyo manake mafanikio hayo hata mkifika robo finali sio mafanikio. Mafanikio ni kuanzia nusu finali, finali na kuchukua kombe. Binafsi wewe mwenyewe ukiangalia chama lako la Simba Sports Club, mnaona mnaweza mkachukua kombe kuleta hapa?
Hamna kitu ambacho kinashindikana. Na hayo sisi ndio matamanio yetu makubwa kama wachezaji, kuchukua ubingwa wa Afrika. Nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Yeah.
Cha mwisho cha kumalizia, unachoweza kuwaambia pale mashabiki wa Kagoma lakini mashabiki wa Simba na wa mpira kiujumla?
Waisupport team ya Simba kwa sababu bila wao nafikia nguvu yetu inaweza ikawa ni ndogo, lakini kupitia support yao sisi pia tunakuwa tuna moyo wa kupambana sana kuhakikisha wanatufurahia na kutuona wazuri. Yeah.
Bwana, shukrani sana, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe.
Ah, poa kaka.
Uliwaliza sana watu wewe.
Hawajalia bado. Hawajalia.
Ah, watalia sana.
Kwa nini? Kwa nini? Hamna cha kuwalia.
Si watu walikulilia sana bwana.
Mimi sijaliliwa na mtu.
Watu wanasema hata wewe ungekupa ungekubali, yani uwekewe milioni 15 afu huku si milioni 300.
Ah, milioni 15 gani? Story tu.
Hawakuweka 15 lakini.
Story tu kaka hizo.
Mzigo waliweka lakini ngapi? Kwa tunaongea tu si football.
Sijui. Mimi sijui kitu. Sijui kitu.
Eh.